Boma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Mbona tunakaa hapa hata tufe? Mwambie jirani yako, mbona unakaa hapa mpaka ufe? Aya, mwambie tena kwa sauti ile ya kimungu Mungu, mwambie mbona unakaa hapa mpaka ufe? Maandiko yanasema tukisema tutaingia mjini, mjini kuna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Narudia tena, tukisema tutaingia mjini, mjini kuna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi ya Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Basi wakaondoka kabla ya kupambazuka, kabla ya mapambazuko. Na mtu mmoja aseme amina. Na ili watu wa Kyela, ni neno la Mungu aliye hai, sio neno la mimi mchungaji Mlowe, sio neno la mwanadamu. Nasema ni neno la Mungu aliye hai. Nisikilize mtu wa Kyela, nilisema juzi, omba yasikukute, omba yasikukute, na omba usikutane naye, kwa sababu ukikutana nayo kilio chake sio kidogo, sio cha kawaida. Matatizo yakifika ni hatari kuliko nyakati zote. Na kebekebe zangu vizuri kwenye maiki. Matatizo yakifika ni hatari, yaani unalia baadaye mpaka machozi yameisha, lakini bado unalia. Unalia baadaye, unalala usingizi, unapozidi unasema ha, ili kumbe nilikuwa ninalia. Ni balaa. Omba yasikukute katika maisha haya. Mtu anaweza akakataa kumgeukia Yesu, akapinga kuokoka, akapuuza habari za Yesu ambaye tunamhubiri akiwa hai na akiwa mzima na akiwa na kila kitu. Lakini omba yasikukute ukapanwa kwenye mtego wa kwenye kona. Omba sikukute. Maandiko yanasema katika mji wa Samaria iliinuka njaa, ilitokea njaa. Njaa hii haijawahi kutokea katika mji wa Samaria. Kibaba cha unga, kibaba cha mavi ya njiwa, kibakuli cha mavi ya njiwa, watu walinunua kwa pesa mavi ya njiwa. Achana na ya kuku, achana na ya binadamu. Kama walikula ya njiwa, manake hao jamaa walikula msosi, kinyesi chao wakaa. Maisha ni magumu. Ikafika baadaye kuisha pale, mpaka baadaye nyama za punda ambazo haziliwi na Wasamaria wakala zikaisha. Matatizo yakifika, utakwenda hata mahali ambapo hapana msaada. Unadhani kuna majibu, kumbe hakuna majibu, maana matatizo yamefika. Huelewi ugeuke wapi na uende wapi. Unapambana huku na kule, unalia upate majibu. Na ndio maana kama alivyoeleza kijana wangu jana, wakati wa matatizo unaweza kusema nimekutana na ambaye atatoa msaada, kumbe ndio anaongeza matatizo zaidi. Maana unatafuta majibu wakati wa matatizo. Tunamtafutaga Yesu tukiwa wazima, ili tatizo likitaka lije, awepo ambaye atakutetea, atakupigania, atakushindia, atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo chelewa chelewa, wengi wanakutanaga na mabaya, wanakutanaga na vilio, wanakutanaga na adha, wanakutanaga na shida. Maandiko yanasema katika mji wa Samaria hali ilikuwa ni mbaya. Walitokea wamama wawili wakapatana, na wamama wanaojua kupatana ni balaa, wote wana watoto. Wakasema, leo tule mtoto wako, halafu kesho tutakula wa kwanza wa kwangu. Wakamua ile mtoto, wakapiga supu Mimi nilikuwa nawaza kana soma andiko hivi, yule aliyezaa aliyepata uchungu kule leba alibeba panga kawa naua mwenyewe. Njaa ikifika, nataka nikwambie, tatizo likifika, nataka nikwambie, watu baadaye mpaka naua mke. Tunakwambia huko kuna zinguo, kumbe manasema yani mke sio atakufa lini. Alikuja mama moja kwangu analia, anasema mchungaji niombee. Nikamwambia nini? Anasema sio naishi na mke, naishi na shetani, sio naishi na mume. Mani kwake saa 7 usiku saa 8 anayoangalia na kuyafanya ya ajabu. Na tungesema tukague simu zenu hapa, wengine tungekimbiana hapa, wengine mngeshibia kwamba mpaka huyu. Wakasema tukibaki hapa tutakufa, tukienda mjini tutakufa, bora tuende Washami, huenda neema Mungu atusaidie kuishi. Usichelewe mtu wa Kyela, saa ya wokovu ni leo. Nasema mtu wa Mbeya, saa ya wokovu ni leo. Nasema we Msafwa, saa ya wokovu ni leo. Nasema ewe Mkinga, nasema enyi Wapena, nasema enyi Wanyakyusa, saa ya wokovu ni leo, na useme amina. Siku moja niko kuhubiri Ludewa, kuja wazazi watasema pole, huyo mume atasema pole, huyo mke atasema pole, huyo bibi wako atasema pole, lakini bado unateseka, lakini bado unalia, lakini bado hujapata uponyaji, lakini bado hujapata majibu, kwa sababu havina majibu. Lakini yupo Yesu aliyebeba majibu ya matatizo ya maisha yako, aliyebeba majibu ya ndoa yako, aliyebeba majibu ya afya yako, aliyebeba majibu ya ofisini kwako, aliyebeba majibu ya kesho yako. Na useme amina. Ipigwe injili isipigwe? Nasema Kyela, ipigwe injili isipigwe? Kunja ngumi yako namna hii, sema ipigwe. Haya. Siku moja nahubiri Ludewa, ile mama anazingua kuja kwa Yesu kama wewe unavyozingua, unataka tukubembeleze kuja kwa Yesu. Mimi ni sibembelezaji, maana sina hasara. Kwanza mimi na watu tupo njia moja, mwingine anaenda kwa shetani, mwingine kwa Mungu. Maana maisha yako ni shahidi, na hata ninapoongea sasa, moyo wako ni wazi, maufahamu wako ni wazi, maisha yako yanaongea. Hatutakuuliza unaenda mbinguni mnaenda jehanamu, ila maisha yako yanaongea. Kipindi hiko kimuuliza hivi unaenda mbinguni au jehanamu, anakwambia anaenda mbinguni. Nikuta malevi yako yanakunywa, yanakwambia tunaenda mbinguni. Hata hapa ningesema jamani, shetani asifiwe, alipo nalo amina. Wote tukishabana siku sasa amen. Na sisi sema tupone. Lakini maisha yako yanaongea kwamba wewe sio wa mbinguni. Maisha yako, mwenendo wako, matendo yako yanaongea kwamba sio wa mbinguni. Ni siku ya nne, Yesu amenituma Kyela nikwambie, geuka mama, geuka baba, geuka kijana, geuka binti, njoo kwa Yesu aliye hai. Mama mrefu, mama ana suti, mama ana kila aina ya nguo, ana kila aina ya vitenge, mpaka vya kipangwa, mpaka vya kisafwa, ana kila aina ya nguo. Anaamua shone nywele za namna gani, twende jehanamu ama twende mbinguni. Anaamua shone nywele za namna gani, twende msibani ama twende kwenye sherehe, twende kwa shetani ama twende kwenye mila, twende kwenye matambiko au twende wapi. Wamama ana nywele za ajabu, anaamua jipake mafuta aina gani ya kuvuta waume za watu wao wa kwake au la. Anaamua mwenyewe apige wanja aina gani, akaibe vijana wa watu, aibe vijana wa watu au wahuni chakachua chakachua au la, afanye fanyeje, anaamua yeye. Sikiliza, saa ya wokovu ni leo, na wewe unaiba ndoa ya watu. Naomba nikwambie kama mhubiri wa Injili, hilo chozi utalilipa. Nasema Hilo chozi utalipa la huyo mama anayelia juu ya ndoa yake ambayo imeiharibu. Baba, utalilipa hilo chozi. Nasema utalilipa. Kijana utalipa, binti utalipa, mama utalipa, kama isivyo Bwana. Kijana wangu Elia nakumbuka, hawapo duniani niliyokuwa nikiishi nao, hawapo duniani, wamekufa wakiwa wadogo kabisa. Ninakumbuka vile ambavyo wakati naokoka nilichekwa, nilibezwa, wote nikiwaangalia hawapo, hawapo. Tumewazika, tumewazika, historia imeisha. Nisikilize, unajiona mjanja kwa sababu uko hai, uko hai, lakini wewe ni mavumbi tu, ni udongo huu. Wewe siku zako za kuishi zinahesabika, na hapa duniani una maisha mafupi sana. Ngoja nikwambie, toleo halijaisha bado, ile warulewa. Rafiki yangu amezindua kuokoka na vinywele vyake na viungo vyake na wanja zake. Alafu akasema tumbo naona linauma, linauma. Unajua shetani akijaga inaanza kidogo, unasikia tumbo linauma, kama linauma kushoto mara kulia, pale panaanza kupata pesa.